Habari za wakati huu mwanamichezo mwenzangu, popote pale ulipo ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, karibu katika Mshike Mshike Viwanjani. Mshike Mshike wa kwanza kabisa tangu Tanzania ifuzu kwa michuano ya AFCON mwaka 2024. Jina langu ni Moses Mohamed na moja kwa moja katika Mshike Mshike Viwanjani hii leo tuanzie kule jijini Dodoma ambako Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa ameipongeza timu ya taifa Taifa Stars kwa kufuzu kucheza michuano ya Kombe la Mataifa Afrika AFCON na kuwaomba Watanzania waendelee kuisapoti timu hiyo ili iweze kufanya vizuri zaidi. Kassim Majaliwa ametoa pongezi hizo leo bungeni wakati akihitimisha mkutano wa 12 wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Timu yetu ya taifa au Taifa Star jana ilishiriki katika mechi ya michuano ya kufuzu kuwania Kombe la Mataifa ya Afrika, Africa Cup of Nations 2024 yatakayofanyika nchini Ivory Coast. Katika michuano hiyo Tanzania ilihitaji kushinda au kutoka sare ili kuweza kufuzu katika kundi lake. Ninayo furaha sana kuipongeza Taifa Star kufuzu michuano kuwania kushiriki fainali za kimataifa. Naomba nirudie pia kwenye eneo hili. Ninayo furaha sana kuipongeza Taifa Stars kufuzu michuano ya kuwania kushiriki fainali za mataifa ya Afrika baada ya kupambana na timu ya taifa ya Algeria huko nchini Algiers. Katika mechi hiyo timu yetu ilitoka suluhu bila bila na kuifanya ipate tiketi ya kuendelea na mashindano hayo. Naipongeza sana timu yetu ya taifa na kuitakia kila laheri katika mashindano yajayo. Nami nitumie fursa hii kuwasihi Watanzania wenzangu tuendelee kuiunga mkono timu yetu ya taifa ili timu yetu ipate hamasa zaidi ya kutuletea ushindi tunaotarajia.
Baadhi ya wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wamefurahishwa sana na matokeo yaliyopatikana jana kwenye mchezo wa Algeria dhidi ya Tanzania, mchezo ambao umewezesha Tanzania kuweza kufuzu kwa AFCON.
Tunaipongeza sana timu yetu ya taifa, hususan kocha na wachezaji wetu wote wametutoa kimasomaso mpaka tuna qualify kwenda sasa mbele ya michezo inayokuja. Na ombi langu kwa Mheshimiwa Rais, kama alivyofanya mechi za nyuma, klabu kubwa ya Dar Young Africa iliipa ndege na sasa tunayo timu ya taifa. Kwa pale tulipofikia, namuomba sana Mheshimiwa Rais alione jambo hili kwa namna ya pekee ya kimichezo zaidi, awape na ndege timu yetu ya taifa wanapokwenda, ikiwezekana waongozane na washabiki kama tulivyofanya kwenye mechi kadhaa za Dar es Salaam Young Africa. Na kwa sababu timu ya taifa inawakilisha taifa letu, basi ni jambo jema sana Mheshimiwa Rais kama ataona umuhimu wa jambo hili.
Sisi tuna furaha sana kwa sababu ni jambo ambalo kama ulikuwa unasikiliza wachambuzi wa michezo walikuwa wanasema kwa Algeria hatuwezi kutoboa. Watu walishakata tamaa, lakini vijana wetu wamepambana mwanzo mwisho, wamecheza mchezo wa kufa na kupona. Hiyo ndio inaitwa uzalendo. Tumefurahi sana. Sasa sisi tunasema kwa serikali, ni wakati sasa wa Tanzania kufahamika kimataifa, sio tu kwenye uwekezaji, lakini hata kwenye michezo. Na ni vizuri serikali ikaendelea na yale ambayo Rais wa awamu ya sita ameanzisha ya kuhakikisha kwamba anatoa sapoti kubwa kwa wanamichezo. Na sisi tunafurahi yeye amekuwa mtu wa kwanza kuipongeza timu ya taifa. Na mimi nishukuru kwamba amekuwa kiongozi wa kwanza kufanya mambo tofauti na viongozi wengine kwenye michezo kwa kusupport, kutoa fedha za magoli, kutoa support kwenye camp na mambo kama haya.
Tusingoje mashindano makubwa kama haya ndio tukutanishe timu ya Taifa Stars. Mimi naamini tungefanya vizuri zaidi kama ingekuwa timu yetu inakaa pamoja muda mrefu. Hawakai pamoja muda mrefu. Lakini la pili, kuwaomba Watanzania wenzangu kwamba sasa hivi timu yetu inafanya vizuri, basi tukisikia Taifa Stars inacheza tujae kwa wingi, kama ni hapa nyumbani, mahali popote wanapocheza tuende tukawaunge mkono, kwa sababu timu ya taifa kufanya vizuri inaleta heshima katika taifa letu.
Mkuu wa wilaya ya Lindi Shaibu Ndemanga amewapongeza wachezaji wa Taifa Stars kwa kufuzu kwa AFCON kwa mara ya tatu, huku akiwataka mashabiki wa soka kuendelea kuiunga mkono timu yao kwani ina uwezo hata wa kuchukua kombe la michuano hiyo kutokana na mchanganyiko wa wachezaji uliopo hivi sasa.
Sio kufuzu AFCON, Taifa Stars inaenda kuchukua kombe. Si mmeiona ile timu ilivyo? Ile timu ina mchanganyiko mzuri, wachezaji wana ari, na sisi wa Tanzania kazi tulionayo ni kuwaombea na kuwapa moyo. Wachezaji wengine wa 12 ni sisi wa Tanzania. Tuiombee timu yetu, tuisaidie.
Lakini viongozi wetu wa TFF wawe na mipango mizuri, wachezaji wameonyesha wana uwezo. Mimi nimefurahi sana.
Baadhi ya wachambuzi wa soka hapa nchini waipongeza Taifa Stars kwa kufanikiwa kufuzu kwa michuano ya AFCON kwa kucheza kwa nidhamu ya hali ya juu katika mchezo wa jana na kupata alama moja iliyosababisha kuweza kufuzu kwa michuano hiyo itakayochezwa mwakani.
Kufuzu kwa mara tatu baada ya mwaka 1980 na 2019, tunakwenda tena 2024 Ivory Coast. Kwetu sisi ni zaidi ya kitu kikubwa, kwa sababu bado kwa level yetu kutegemea tuione timu yetu ya taifa ikienda kwenye World Cup kidogo kuna ushindani umekuwa mwingi na nafasi zilizopo kwa Afrika ni chache. Kwa hiyo tunapokwenda kwenye mashindano kama haya ni kama tumekwenda kwenye World Cup. Kwa hiyo tunatakiwa kushangilia, tunatakiwa kucelebrate, na tunapokwenda kwenye CHAN ni kama tumekwenda kwenye AFCON. Kwa hiyo jana kwa mara nyingine timu yetu imeonyesha outstanding performance. Mtu wa kwanza kabisa anapaswa kupewa heshima ni mwalimu. Mwalimu kwa kutengeneza mfumo ambao umeweza kutusaidia kupata alama moja tuliokuwa tunahitaji nao mkubwa kabisa. Watu wa pili kwa kupewa shukurani wanapaswa kuwa wachezaji, kwa sababu wachezaji ndio waliokwenda kukifanya kile ambacho mwalimu alikuwa anakitaka kitokee kiwanjani. Ndiye waliokwenda kuufanya ule mfumo wa mwalimu aliokuwa anautafuta alama moja kwa kuweka wachezaji watano nyuma kama walinzi uonekane una maana, kwa sababu wachezaji walikuwa wamekwenda kutoa mioyo yao yote kwa ajili ya nchi, kwa ajili yao wao binafsi na karia yao, kazi zao za kucheza mpira. Na kusema ukweli, kusema la haki, ukitaka kuzungumzia kwa namna jana tulivyocheza, mtu anaweza akazungumza kitu kingine chochote, labda Algeria hawakuwa na uhitaji sana, walitufunga nyumbani and whatever, wanaweza kuzungumza, lakini mi pia siamini kwamba Algeria hawakutamani kutufunga jana.
Ubora wa ligi yetu unatengeneza wachezaji ambao wanaweza kutekeleza mpango kazi wa kupaki basi na kupata matokeo. Mpango mgumu unahitaji discipline ya hali ya juu na uwezo mkubwa, kwa sababu mkifanya mchezo mnapigwa nyingi. Nazungumzia Beno Kakolanya, ni kipa wa Singida, Fountain Gate, sio? Nazungumzia Dickson Job, ndo MVP, beki bora katika, I mean not MVP, ni beki bora katika ligi kuu msimu uliomalizika. Nazungumzia Bakari Nondo Mwamnyeto, nazungumzia Ibra Bacca, hao wote wanacheza Yanga. Lakini nazungumzia Miroshi, anyway, yeye sasa hivi yuko Shakhtar Donetsk, huenda tukamuona katika ligi ya mabingwa barani Ulaya hivi karibuni katika timu yake mpya. Lakini nazungumzia Mzamiru Yassin, what a performance. Tumemshuhudia kiwango bora kabisa katikati pale. Yeye anacheza wapi? Simba. Sospeter Bajana wapi? Azam, sio? Kibudi Prosper Simba, si umeshaona? Lakini Simon Happygod Msuva, of course yeye anacheza kule kule Algeria katika klabu yake mpya ya JS Kabylie. Haji Mnoga anacheza Uingereza. Unaona mchango wa wachezaji katika ligi kuu Tanzania bara ambayo ni miongoni mwa ligi bora barani Afrika. Wamefanya hatimaye tunafuzu kwa mara ya tatu fainali za AFCON. Kwa ujumla naweza kusema hivi, kwa uwanjani mfumo wa mwalimu wa 4-2-3-1, lakini kwenye kucheza ukawa tofauti, ni wa kuzuia zaidi, umetulipa na tumepata tunachostahili. AFCON 2023 itakayochezwa Januari 2024 kule Ivory Coast imetustahili kutokana na kiwango bora tulichokionyesha, tukawaacha Uganda the Cranes chali.
Baadhi ya mashabiki wa soka kutoka jijini Dodoma wameridhishwa na kiwango cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kilichoonyeshwa jana kwenye mchezo dhidi ya Algeria na kufanikiwa kupata alama moja iliyosaidia timu hiyo kufuzu kwa michuano ya AFCON.
Nimefurahi sana sababu mimi katika umri wangu sasa hivi tokea nimeanza kuwa mkubwa ni awamu ya pili, nimefurahi sababu awamu ya kwanza alikuwa ni Amunike ametuvusha tukacheza AFCON. Awamu ya pili hii hapa ndo tumeenda sasa hivi, ambaye ni kocha huyu jamaa amekuja. Timu ni nzuri. Kwanza kianza na kocha, kocha ni mzuri. Sababu kocha alikuwa anasemwa sana kuhusu masuala ya kuchukua wachezaji. Kuna wengine aliwaacha wale ambao wachezaji ambao wakongwe wale, wengine aliwachukua, wengine aliwaacha.
Sana sana mimi mkazo nilikuwa natarajia mafuadi kule bwana, inabidi wapate machua forward, sana sana forward. Lakini kiangalia kuanzia hizi beki moja, mbili, tatu, naona iko afadhali kabisa. Kuna kisiki cha mpingo, visiki jana walijitahidi sana mpaka Waarabu walionga maji. Yaani baada ya kipindi cha pili kiwa wanafungulia maji eti majani yote tena. Walizikika Waarabu.
Huko mkoani Arusha, mashabiki wa soka baada ya timu ya taifa Taifa Stars kufanikiwa kufuzu kucheza michuano ya AFCON wamesema kinachotakiwa hivi sasa ni kuanza maandalizi mapema ili timu iweze kufanya vizuri katika michuano hiyo.
Hapa tunacho kipindi hapa, tumefuzu sawa, lakini bado tuna kipindi hiki cha kujiandaa zaidi, tufanye maandalizi ambayo yatatuvusha hapa, angalau hata tusogee sogee mbele, lakini pia hata sisi kama taifa hata katika zile rank za FIFA na CAF angalau tusogee sogee.
Timu ikiwa nyumbani inabidi perform vizuri, lakini sasa sio kuta kama hivi tunapita kwa draw, ni sawa, lakini haipendezi. Yani inatakiwa tushinde, yani tupite kama wenzetu waliopita kwamba wameshinda mechi zao zote, wamekuja kutoa hii draw ya mwisho, wao wanajisikia fahari.
Motisha yangu mimi hapa naomba iende kwa mashabiki, yaani mashabiki wazidi kufuatilia mpira wa Tanzania wa upende, maana watu wengi wanafuatilia soka la huko nje ya nchi, Uingereza mara nini, lakini sisi hapa tunashindwa kujisupport wenyewe. Kwa hiyo nawaomba kama wadau wenzangu, naomba michezo, naomba sana tu support Taifa Stars kwenye kila hatua, maana wao wanategemea nguvu zetu kwenye kufanikiwa.
Idadi ya mabasi ya mashabiki wa klabu ya soka ya Yanga wanaojiandaa kwenda kule Kigali, Rwanda kuiunga mkono timu yao imeongezeka kwa kasi kama ambavyo anathibitisha mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa Yanga, Ali Kamwe.
Mpaka leo tunavyozungumza, jumla mabasi ambayo tayari yameshajaa ukichukua Dar es Salaam, mikoa ya Kahama kule, Bukoba, maeneo ya Kigoma, Mwanza, Geita, tumeshapata mabasi 26 ambayo yameshajaa na yako tayari kwa safari. Tumekuwa tukipokea maswali mengi sana kuhusu idadi kamili ya mabasi ambayo kama uongozi wa club tumeandaa kwenda kusafiri. Niwaambie wanachama Young Africans, klabu yenu imeandaa mabasi zaidi ya 100. Ni nyie tu kuwa tayari kuwa na shilingi 150,000, kutumia namba ambayo tumeiweka kwenye mitandao yetu ya kijamii au kufika makao makuu ya klabu ya Young Africans Jangwani jijini Dar es Salaam. Peleka 150,000 yako, kuwa na hati yako ya kusafiria na waambie nataka kwenda Kigali, Rwanda kuipata burudani nje ndani. Nitaburudika nje ya uwanja na nitakwenda kushangilia burudani nyingine ya kina Max Nzengeli ndani ya uwanja. Kwa hiyo niwaambie mashabiki wa Young Africans, bado mabasi yapo mengi, na lile basi ambalo limekuwa likiwekwa oda nyingi, basi la semaji, bado nafasi yake pia halijajaa. Na lile basi sio tu ishu ya hela, una vigezo ambavyo msemaji na vitazama kuingia kwenye basi langu. Ni basi ambalo limesheheni raha, ni basi ambalo hautajutia safari yako kutoka Dar es Salaam mpaka unafika Rwanda. Kwa hiyo niwaambie Watanzania ambao wanaitaka basi la semaji, nendeni pale makao makuu, lipa 150,000, alafu utamwambia nataka nipande basi la semaji. Ukishamwambia hivyo, nitapigiwa simu, nitakufanyia interview kidogo, nitaangalia kama una vigezo vya kuingia kwenye basi la semaji. Huwezi kuja huku kama umepoa, huku ni shangwe mwanzo mwisho. Huwezi kuamini, ziko nyakati ambazo napokea simu, napokea message za wachezaji wetu Young Africans wakiniuliza, bwana, mngetuwekea na sisi wachezaji mabasi yetu, kama mimi Dickson Job na basi langu, Msheri na basi langu, Aziz Ki na basi langu, Pacome na basi langu. Yote hiyo inaonyesha kwamba na wao wamehamasika, wanafuatilia, wanaona namna ambavyo mashabiki wanachama Young Africans wamekuwa na mwamko mkubwa kwenye safari hii. Kwa hiyo niwaambie wanachama na mashabiki, nguvu yetu ya kwanza ya kwenda kupata matokeo mazuri dhidi ya Al Merrikh ni sisi kwenda kujaa kwenye uwanja wa Pele pale Kigali. Tukiweza kufanikisha kuujaza uwanja ule, tukasafiri kwa wingi, na wahakikishia wachezaji wetu namna ambavyo wanapambana kwa ajili ya klabu yetu, watapambana zaidi ya hapo kuhakikisha tunapata matokeo mazuri kuanzia mchezo wa ugenini kuja kwenye mchezo wa marudiano nyumbani ambao utapigwa pale Azam Complex inshallah.
Wanachama na mashabiki wa klabu ya soka ya Yanga kutoka jijini Mwanza wameanza mchakato wa maandalizi ya safari ya kuelekea Kigali, Rwanda kuiunga mkono timu yao kwenye mchezo wa mzunguko wa kwanza wa ligi ya mabingwa Afrika watakaocheza dhidi ya El Merreikh. Taarifa zaidi na mwenzetu Innocent Alois.
Ni wanachama na mashabiki wa Yanga tawi la Mwanza mjini. Mkusanyiko huu ni kuadhimisha miaka 7 ya tawi.
Leo tuna furaha kwa sababu tumetimiza miaka 7, na namba 7 kwa upande wa Kristo inamaanisha ukamilifu wa Mungu.
Wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu, shikamaneni kwenye kamba ya Mwenyezi Mungu wala msitofautiane. Hata ikija nini, nyie shikamaneni na daa Yanga Afrika.
Ni wakati ambao Maandalizi ya safari ya nchini Rwanda kushuhudia mtanange dhidi ya Al Merrikh yamepamba moto.
Lakini tunataka kutengeneza muundo utakaosaidia matawi yote yaonekane yameshiriki kwenda Rwanda. Na muundo huu tunautelekeza hapa au tutausema hapa ili ukawe zao la mkoa wa Mwanza, at least kupata gari 10 au zisipungue gari 5, watu wote tuweze kwenda Rwanda.
Mjumbe wa kamati tendaji ya Yanga, Yanga Makaga, akaahidi kuwezesha gharama kwa kila tawi.
Niombe sana ndugu zangu, tarehe sio mbali sana, kwa hiyo tuanze kuchangishana kila tawi, kama kuna budget mnaweka na ya mjumbe 500,000, alafu hizo zingine ndo mnamalizia. Kwa hiyo niombe tu mwenyekiti wangu uambie matawi yote, wajumbe wa kamati tendaji na rais wetu, hatuna mzaa.
Innocent Alois, Azam Sports Mwanza.
Nao mashabiki wa timu hiyo ya Yanga wametamba kwenda kuiteka Kigali kuhakikisha timu yao inapata ushindi kwenye mchezo wa mkondo wa kwanza wa ligi ya mabingwa barani Afrika mbele ya El Merreikh ya Sudan.
Kwa kusema kweli, mchezo tunaocheza nao wale ni wazuri, Al Merrikh. Japo mechi hii ya kirafiki wamepoteza kwa goli moja kuna nili ya Rwanda, lakini sio tatizo sana kwa sababu wale ni wachezaji wazuri na wachezaji wazuri na wazoefu kwa kifupi. Kwa hiyo sisi tutawaheshimu na tutawapa heshima yao vile vile. Japo si kikosi chetu chote kizuri. Hata ukiangalia mwenyewe sasa hivi Yanga inavyocheza, kuanzia mashabiki mpaka watu waliokuwepo uwanjani, yani wote wanapata burudani kokote pale, uwe kwenye gari, uwe kwenye pikipiki au uwe wapi. Azam TV sasa hivi karahisisha, hata ukiangalia kutoa simu unaangalia.
Al Merrikh kwanza kwa sisi watu wa Uswahilini tunasema kwamba wameyatimba kwa sababu wamehamisha, walipokuja kuiweka pale sisi ni nyumbani, sababu hata uzi wetu tumeuzindulia pale. Na chengine kuhusu ushindi, si tuseme kwamba ni asubuhi tu, yule anakufa kwake, anakufa hapo Lupaso, yani asubuhi tu.
Kikosi chetu kipo vizuri, wala sina shaka yani. Yaani tufurahie tu ushindi mzuri na magoli yatakuwa mengi zaidi ya yale. Kwanza wenyewe kwa walipo wanaogopa. Wakisikia Yanga huko kashamtia, kwa sababu tushacheza mechi tatu karibu tushamtia mtu tuna magoli kama 15. 17 eh? Ehe. Kwa hiyo yani wao watafungwa zaidi ya magoli 5 au 6.
Kwanza unapoizungumzia Yanga lazima uwe na utulivu, kwa sababu ndo watu wanaotoa burudani sasa hivi Tanzania. Kwa sababu kwanza tunaumwa sasa hivi, tunaumwa hapo waliposimamisha hizo mechi tunaumwa, kwa sababu tulikuwa tunaenda kupata burudani, mtu anapigwa 5 ngapi. Sisi kwa kifupi kwamba timu yetu iko vizuri.
Kwa hiyo sina shaka na timu yangu kabisa. Haina mbambamba, haina kona kona. Mwendo ni wa magoli tu, magoli tu, kuchomekea yani. Kama kawaida. Tunajiamini, tuko imara.
Mashabiki wa klabu hiyo ya soka ya Yanga mkoani Lindi wametamba kupata ushindi ugenini kwenye mchezo wa mzunguko wa kwanza wa ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya El Merreikh.
Jinsi kikosi changu ambacho nimekiona cha Yanga, Dar es Salaam Yanga African dhidi ya El Merreikh, kikosi chetu kwanza kiko vizuri. Ukiangalia viongozi wetu wamefanya usajili mzuri wa kutosha, sio wa majina, sio wa mbwembwe, lakini wachezaji ambao wamewasajili ni wazuri na wako vizuri.
Mimi naamini kabisa kwamba wale jamaa tunaenda kuwaua. Tunawaua kabisa 90%. Sio 88% wala 99%. 100% tunawaua. Anakufa bila shida kabisa kabisa.
Mechi itakuwa tafu, ila kwa jinsi tulivyojipanga, kikosi chetu jinsi kilivyo, tuna imani tutaibuka na ushindi na tukaondoa kabisa kwenye hii hatua na tukaingia group stage. Yeah.
Tunampiga yule nje ndani, tunaanza kumpiga kwao na tunakuja kumpiga hapa Taifa. Naangalia sasa hivi hakuna mfungaji maalumu. Unaona kikosi chetu kinacheza kwa kujiamini. Hakuna winga, hakuna nani, wote wanafunga. Umeelewa? Kwa hiyo tunajivunia na mfumo aliokuja na Gamondi ni mzuri sana. Hatuna namba 9 maalumu. Kila mchezaji anafunga.
Joto likiwa linazidi kupanda kuelekea katika michezo ya mzunguko wa kwanza ya ligi ya mabingwa barani Afrika, mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wametamba kuibuka na ushindi kwenye mchezo wa mkondo wa kwanza watakaocheza dhidi ya Power Dynamos kule Zambia.
Mchezo wa Power Dynamos, kwa mimi kama mwana Simba na mashabiki wenzangu hapa, hatuna shaka na hilo. Simba ni timu kubwa na Simba naiamini kwa sababu nimeshaiangalia mara nyingi katika mashindano haya Nini kinachohitaji. Kwa hiyo nimeshapata jibu kwamba iko sawa.
Kwa mchezo huu hapa wa wiki ijayo, nafikiri wana Simba wetu tunatumaini tu ushindi, kwa sababu Simba ni wazoefu kwenye michuano hii. Tukisema Simba hapa Tanzania ni timu kubwa, yaani katika michuano hii mikubwa Simba ni timu kubwa, huwezi kufananisha na timu yoyote. Sio hii tu, hata hii Super Cup wenyewe. Sisi kama mashabiki wa Simba tumejipanga vizuri na tunajua timu yetu haitotuangusha.
Mchezo utakuwa mzuri, ile ilikuwa mechi ya kirafiki, wale sio wabaya, wale wazuri na wao sasa hivi mwanzo walikuja kujiandaa kama Simba Day kufurahisha tamasha. Sasa hivi watakuwa wamejiandaa kwa niaba ya mashindano. Sio wabaya sana, ila si ushindi tutainuka nao.
Timu yangu ya Simba Sport Club naiamini 100% kutokana ni mabingwa wa Afrika, japokuwa bado hatujachukua kikombe cha Afrika, lakini matumaini ya mwaka huu kwa timu yangu ninavyoiona kwa mimi, lakini tunatoboa.
Matarajio yetu ni makubwa sana kwa msimu huu, hususan kutokana na usajili ambao tumeufanya. Viongozi hawana lawama mpaka sasa hivi. Kazi imebaki kwa wachezaji na benchi la ufundi na sisi mashabiki kuishangilia timu yetu. Hatuna wasiwasi na Power Dynamos. Kikubwa sana tunamfikiria sana Al Ahly.
Mchezo utakuwa mzuri natumai, kwa sababu tumejiandaa vizuri. Klabu kama Simba imejiandaa vizuri, kambi imeweka vizuri, wachezaji kila mtu ana moyo wa kucheza. Tunaona kikosi na imani kizuri, lakini kwa ukubwa ya Simba klabu bingwa tuna uzoefu nao, ili kombe tafanya vizuri na mechi inaweza tukashinda.
Mwenyekiti wa kamati ya mashindano wa shirikisho la soka Zanzibar ZFF amesema kesho utapigwa mchezo wa ngao ya jamii kati ya timu ya JKU dhidi ya KMKM, mchezo ambao utapigwa katika dimba la Mao Zedong.
Viongozi wa vilabu wameshaanza kupata mwelekeo na ligi, kama sikosei, tuna matarajio ya kuanza tarehe 13 ya mwezi huu wa 9. Lengo letu la kikao chetu hichi ni kuweza kutoa taarifa juu ya mchezo wetu wa ngao ya jamii.
Tumekuja hapa tukiwa tuna hofu kwa sababu KMKM wamekuwa mabingwa wa kombe hili mara tatu. KMKM bado anaishikilia ngao ya msimu uliopita. Kwa hiyo kama JKU lazima tuje hapa na hofu, lakini kila muda ambapo unakwenda tunaondoka hapa JKU tukiwa tuna faraja kuanza interview ya hii organization ya mechi. Tunaondoka JKU tukiwa tuna faraja.
Kwa hiyo shauku yetu kubwa kwamba kesho Mwenyezi Mungu akipenda na uzima tuendelee na wimbi letu lile kuhakikisha kwamba ngao ile tunaichukua. Kwa upande wake wa timu hivi tunavyozungumza kwamba mwalimu bado anaendelea na mazoezi ya mwisho mwisho kwa ajili ya mechi ya kesho, na niwaombe tu wana KMKM wote wa Zanzibar hii, wapenda soka wote wajitokeze kwa wingi kesho katika uwanja wa Mao.
Tumejiandaa vizuri kwa mchezo wa kesho, kuanzia uongozi na wachezaji na mashabiki kwa ujumla, na Mwenyezi Mungu atujalie, tumejipanga vizuri kwa kuwini mchezo wa kesho.
Timu ya Geita Gold FC imeanza maandalizi kuelekea katika mchezo wao dhidi ya Kagera Sugar unaotarajiwa kupigwa Septemba 16 katika uwanja wa Kaitaba mjini Bukoba. Esther Sumira anakuja na taarifa zaidi.
Kutokana na timu hiyo kucheza michezo miwili mfululizo ya Ligi Kuu Tanzania Bara ugenini na kupata matokeo, kocha msaidizi wa timu hiyo amesema licha maingizo mapya wachezaji kwenye kikosi hicho, tayari kwa sasa wachezaji wanaelewana na atahakikisha anawatumia vyema kuhakikisha wanapata alama tatu dhidi ya Kagera Sugar.
Wameondoka wachezaji, lakini wanaondoka wachezaji, wanaingia wachezaji. Kwa hiyo kwa ujio wa wachezaji ambao walikuwa wamekuja ni wachezaji wazuri, wana viwango vya juu, wanajituma na wanaonekana kama wanataka jambo. Unajua unapokuwa una wachezaji waliokuwa tayari wamesha peak, ukiwa nao timu inakuwa ina jina tu kubwa na ile brand inakuwa ina meta zaidi. Lakini kwa vijana waliokuja sasa hivi ni vijana damu changa, wana hamu ya kitu, na ndio maana unakuta wanajituma vizuri na wanafanya vizuri.
Nahodha wa timu ya Geita Gold amesema wao kama wachezaji wamejiandaa vizuri kuelekea katika mchezo huo ili kuhakikisha wanavuna alama zote tatu, hivyo mashabiki wajitokeze kwa wingi kuwapa hamasa.
Kwa sisi, kwa malengo yetu, kila mchezo wetu tunaokutana nao mbele ni fainali, kwa maana kwamba tunahitaji alama tatu ili kuweza kujiweka katika nafasi nzuri za juu. Kwa hiyo pamoja na kwamba tunafanya mazoezi kuwakabili Kagera, tunasema Kagera kwa sababu ndio mchezo wetu unakuwa unafuata, Lakini maandalizi haya pia pamoja na Kagera, lakini ni maandalizi ya mechi zinazokuja nyingine.
Nao baadhi ya mashabiki wa timu hiyo kutoka mkoani Geita wameipongeza timu yao pamoja na benchi la ufundi kwa ujumla kwa kuanza vyema kwenye michezo ya ligi kuu.
Japokuwa tuna maingizo mapya ya wachezaji wengi na kocha mpya, lakini tunaona ameendana na kasi, ameanza vizuri na anakoelekea anaenda tena vizuri, na imani hata mechi inayofuata anaweza katupa ushindi Mungu akijalia.
Mechi yenyewe najua itakuwa ngumu, lakini kutokana na jinsi viongozi wa Geita walivyojipanga na malengo yaliyojiwekea, timu itashinda.
Nikiripoti kutoka mkoani Geita, Esther Sumira, Azam Sports.
Kesho Septemba 9 inatarajiwa kufanyika bonanza kubwa linalohusisha Mahakama ya Rufani Tanzania na Mahakama Kuu ya Tanzania ambalo limeandaliwa na Chama cha Majaji na Mahakimu Tanzania JMAT mkoa wa Dar es Salaam. Timu za mahakama zimetoa mwaliko rasmi kwa timu ya mpira wa miguu ya Azam Media kushiriki katika bonanza hilo ambalo litasheheni michezo mbalimbali.
Tunafanya bonanza kesho ikihusisha waheshimiwa majaji wa Mahakama ya Rufani, Mahakama Kuu na pamoja na wasajili na mahakimu wa mahakama zilizoko mkoa wa Dar es Salaam. Katika bonanza hilo tunatarajia kucheza michezo mbalimbali kuanzia mpira wa miguu, mpira wa mikono, bao, kukimbia na kuku, kukimbiza kuku, kukimbia na gunia, karata, drafti, bao la kienyeji, vyote hivyo tutafanya siku ya kesho. Na timu zitakazopambana ni kwamba upande wa Mahakama ya Rufani tutaunda timu yetu kwenye kila mchezo, na upande wa Mahakama Kuu, Masjala Kuu pamoja na Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam na divisheni zake, pamoja na mahakama zote, mahakimu walio kwenye mahakama zote katika mkoa wa Dar es Salaam wataunda timu zao. Kwa hiyo sisi Mahakama ya Rufani ndio tutapambana na timu hiyo combine yake. Tunataka kuonyesha kesho jinsi ambavyo sio tu tunafanya kazi ya kuamua mahakamani, tunataka kuonyesha jamii pia kwamba sisi tunashiriki kwenye michezo, tunachangamana na jamii na tulikuwa wachezaji wazuri huko siku za nyuma. Na kesho Mahakama ya Rufani tumejipanga vizuri sana kuhakikisha kwamba hao mahakama kuu na mahakimu wote wa huko chini tunawafunga katika kila mchezo. Pia kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunakuwa pamoja na jamii, tumewalika wenzetu wa Azam. Tutacheza nao mpira wa miguu hapa pamoja na tutafanya aerobic na wao kwa timu yao ya jogging. Hii yote ni kuonyesha ushirikiano ambao tunao pamoja na wadau wetu mbalimbali.
Tukiwa bado katika mshike mshike viwanjani studioni hapa ninao viongozi na makocha wa mchezo wa kabadi. Tafadhali karibuni sana studioni.
Ndio atakaa kimya hataongea.
Please welcome. Haya, niko na viongozi watatu hapa, mmoja pale. Sawa. Awali ya yote ningependa kwanza kabisa mjitambulishe pamoja na nafasi zenu ama nyadhifa zenu katika mchezo huu wa kabadi. Tukianzia kwako.
Mimi naitwa Abdallah Mustafa Nyoni, ni rais wa mchezo wa kabadi Tanzania.
Madam, please.
I'm Simrat Gaikwad from Sports Authority of India.
Aha.
Myself, Soundara Rajan from Sports Authority of India.
All right. I've got a few questions for you. And one, what has attracted you to teach the kabaddi sports in Tanzania?
Tanzania National Sports Council and Tanzania Sports Kabaddi Federation has taken initiative to develop this game in Tanzania. So Kabaddi is Indian origin game. So they have asked our government, central government. So our Prime Minister, Honorable Prime Minister Narendra Modi, and our Honorable Sports Minister Anurag Ji Thakur, they always support for the development of Kabaddi.
Modi, Narendra Modi,
And so they have taken initiative. Then Sports Authority of India, which comes under Sports Ministry, they have taken initiative and they decided to send we to us to Tanzania.
to send you to teach kabaddi in Tanzania.
Yeah. Yeah.
If that's the case, then this question comes to you. The level of the kabaddi you have just found in Tanzania, How can you say about it? The level of Kabaddi in Tanzania compared to the level of Kabaddi in other countries?
Okay.
Level of Kabaddi in Tanzania is we have come here only by last 15 days we have come over here and we have seen school level players and they are talented, they have potential, but we need to develop their skills. And in comparison to the other countries, we have to work hard. Like in Asia, Kabaddi is more popular and it is developed. But in Africa, they are doing well in Africa region, continent. So if we compare to the world level, we have to a little bit work on this.
Kulikuwa kuna mashindano ya kabadi ambayo yamefanyika hapa Tanzania na nilikushuhudia ukiwepo pale, na siku ya mwisho mkitoa zile zawadi. Katika hili ambalo madam ametoka kulielezea kwamba ndiyo level ya kabadi ni nzuri, lakini pia inatakiwa kuendelea kuboreshwa zaidi. Kwa kile ambacho wewe ulikishuhudia katika ile michuano, unaweza ukakizungumziaje ikilinganishwa na nchi nyingine za Afrika?
Ya, ndio maana sisi Tanzania Kabadi tuligundua kwamba kuna mambo ambayo yanahitaji yafanyiwe kazi. Ndio maana tukafanya juhudi zote, mimi na viongozi wangu, pamoja na kuwashirisha serikalini pamoja na ubalozi wa India kuleta makocha ili kuongeza nguvu. Sio pale tu, tumeshashiriki mashindano mengi ya Afrika, lakini bado tunagundua level ya wenzetu kule nje ambao makocha ambao wamekuja watatusaidia kwa kiwango kikubwa kukuza mchezo huu wa kabadi. Kama kocha hapa alivyozungumza kwamba kwa kipindi kifupi amegundua kuna vitu ambavyo vinatakiwa viongezwe. Na hili sisi ndio lengo letu kubwa, kwamba yale mapungufu ambayo sisi yameonekana au tunayo, makocha hawa watayapaisha kwa juu zaidi.
Kama hivyo ndivyo, kwa kutazama potentiality, when you're looking at the potentiality of the sports by introducing it to Tanzania, what are the goals that you have when you introduced the game to Tanzania?
See, we have goal that in African Championship, the last African Championship, Tanzania has lost gold.
All right.
So now we are working for the gold medal in African Championship, as well as we also want to, we will try to get medal in World Cup also. So upcoming World Cup, we will try for that.
You will try for that in the upcoming World Cup.
Yeah.
Then speaking of the World Cup, probably let's say from continental level, Africa, and then to the World Cup.
Yes.
What is your word? What's your promise to Tanzanians that in this, the upcoming competition, you are going to do something different that Tanzania will at least win at least a medal? Maybe not gold, but at least something.
Yeah, definitely Tanzania will do their best. We will work hard for that, and we are working for that. We will trying to put foundation for the Kabaddi. We are training for officials, teachers, so that we will have a wide base, and from that wide base we will get some good players, those who will represent national team.
Kwa kumalizia, wito wako katika kwa sababu ni mchezo ambao bado haujafahamika sana kwa hapa nchini, lakini ni mchezo ambao umetueleza kwamba una potential katika siku zijazo. Nini wito wenu kwa vijana wa Tanzania, kwa Watanzania kwa ujumla ambao hivi sasa wanatazama Azam Sports 1 Mshike Mshike Viwanjani na tunazungumzia hii kabadi?
Ya, ni kwamba kwanza niwakaribishe wanamichezo mbalimbali katika programu zote za ufundishaji na uenezaji wa mchezo wa kabadi Tanzania. Na kwenye malengo yetu ambayo tutawatumia makocha, tayari tumeshaweka vipaumbele vya kufundisha walimu wa michezo ambao wataenda kufundisha maeneo mbalimbali. Tutaanza na walimu wa shule za msingi, sekondari na maeneo ya majeshi. Lakini kingine ni ile level ya wasichana. Tunawaomba sana, wasichana wengi wana drop hasa baada wakimaliza shule, ambao sasa tunao. Ni mategemeo yetu kwamba hii hali itakoma kwa sababu tunasema Kabadi ni mchezo ambao tuna professional. Tumeshaanza na semi professional ambao wachezaji wameshaenda safiri sana nje India na kadhalika, na mpaka sasa bado wengine wapo, lakini tunategemea baada ya mwaka huu mzima kuisha, kwa kutegemea makocha wetu wapya, nadhani tutakuwa na wachezaji wengi ambao wataenda kwenye mchezo kwenye mashindano makubwa, hata ikiwa ile Kabaddi League, yani Pro Kabaddi League. Kwa hiyo haya ni malengo yetu makubwa, lakini kiujumla ni kwamba vyombo mbalimbali visapoti mchezo wa kabadi, kwa maana kwamba hatua tuliofikia Tanzania sio mbaya, kwa sababu tumeshacheza hadi mashindano ya dunia, tumeshacheza mashindano ya Afrika na yote tumefika kwenye level ya kuwa watu wa pili, yani run up. Sasa mwalimu anataka sasa tufike ile hatua ya kufika sasa gold. Kwa hiyo hili tunawaomba vijana wote wajitokeze. Tuna programu inaendelea kila wikendi ambayo walimu wanakuja kwa kipindi hiki pale uwanja wa Uhuru, tunaomba watokeze, lakini maeneo mbalimbali katika mikoa tutatembea katika mikoa mbalimbali. Kwa pilot kutakuwa na Mwanza, kutakuwa na Arusha, kutakuwa na Dodoma, kutakuwa na Mbeya, kutakuwa na Morogoro na maeneo mengine. Huko tutapotangaza, tutatangaza wazi kwenye public, watu wajitokeze katika kujifunza mchezo huu ili wao watusaidie kufundisha maeneo yale yalipo, kwa sababu sisi sio rahisi kusafiri kila eneo kuwafikia, kuwafunza, ila kwenye maeneo yao tukiwapa kozi za ualimu, sisi tutakuwa wajibu wetu ni kuwasimamia na kuanzisha vyama katika wilaya, kuanzisha vyama katika mkoa, na baadaye chama cha taifa kiwe na timu nyingi zaidi, hata ligi ya mwakani iwe kubwa zaidi kuliko ile ambayo mwaka huu ilifanyika.
Kuwasimamia wakati wenyewe Nashukuru sana. I wish to thank both of you for participating in our show and wishing you all the best.
Asante sana.
Thank you, Azam TV. Thank you for giving.
Thank you very much.